Kuomba kwa jinsi ikupasavyo, nadhani tuko sehemu ya nne. Kwenye sehemu ambayo imepita nimefundisha kuhusiana na kuunganika na ulimwengu wa mbinguni ama ulimwengu wa kiroho, na nikasema ya kwanza ya kwamba unaweza ukawa ndani ya chumba cha siri ama chumba cha ndani unaomba peke yako, lakini ikawa hauko mahali pasiri pa Mwenyezi. Naomba nirudie tena. Unaweza ukawa chumba cha siri unaomba uko peke yako na wala hakuna mtu mwingine ako karibu, lakini ukawa hauko mahali pasiri pake Mwenyezi. Na ujue mahali pasiri pake Mwenyezi ndio panapatikananga majibu ya maombi yako. Kwenye kile kitabu cha Zaburi 91 and verse 1, maandiko anasema ya kwamba wanaokaa mahali pasiri pake aliye juu watakaa chini ya kivuli cha Mwenyezi. Tunapoongelea kuhusiana kivuli cha Mwenyezi, tunaongelea kuhusiana na kuwa karibu na Mungu ama kuwa mahali ambapo Mungu yupo. Mtu baada ya kuwa ameokoka huwa anakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini mtu ambaye anahitaji maombi ama kuwa na relationship na kuhitaji vitu vya mbingu, lazima yule mtu ajue kukaa mahali pasi, kukaa katika kivuli cha Mwenyezi. Na kukaa katika kivuli cha Mwenyezi, number one, wakati ule pazia la hekalu lipopasuka, kila mtu anaweza akafika mahali pale. Zamani makuhani ndio walikuwa wanaenda mahali pasiri, wanaenda wanawakilisha haja za watu, lakini leo hii mtu yeyote anaweza akafika mahali pale, lakini lazima ufuate zile principle ambazo nimeeleza kwenye sehemu ya I think ilikuwa sehemu ya ngapi? Ilikuwa sehemu ya tatu, ambapo kuna mbingu ya kwanza ambapo ndio mbingu ya wanadamu. Lazima utiishe mawazo na kila fikra ambazo zitakuzuia kuunganika na kuenda mahali pasiri pake Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima pia upigane na mbingu ya pili, mahali ambapo kuna wakuu wa anga, wale wakuu wa anga ambao walimzuia Danieli, mashetani ambao yatajaribu kuinterrupt na wewe, ili sasa ufike kwenye mbingu ya tatu. Na ukifika kwenye mbingu ya tatu, hapo ndio sasa utaitisha mahitaji yako. Nilikuwa nasema kuhusiana na sala ya Bwana ambao ni Baba yetu aliye mbinguni, ama our Father who is in heaven, honored be your name, may your kingdom come, may your will be done on earth just as in heaven. Sasa hapa kwa mapenzi yako yatimie, unasemanga mapenzi yako yatimie baada ya kuwa umeingia mahali pasiri pake Mwenyezi. Unamwambia Mungu, najua kuna kile ambacho nakihitaji, lakini mapenzi yako kwanza yatimie. Kile ambacho unahitaji kunipa sasa ndio unipe hicho. Najua nitakuitisha vitu vingi kwa sababu nimeingia mahali pasiri, katika kitabu cha Zaburi 91 and verse 1, kwa sababu nimeingia, nimefika karibu na wewe. Maana Yesu anasema njooni tusemezane. Baada ya kuwa umefika karibu na kiti chake ndio msemezane. Kitu cha kwanza unafaa kumwambia kwamba mapenzi yako yatimie. Mimi nina mambo mengi ambayo nataka yatokee. Kuna mambo mengi ambayo nataka niyaombe unipee, lakini kwanza naomba mapenzi yako yatimie, kwa sababu na unaweza ukanipa kitu hicho kitu kikawa sifai kuwa nacho, ama kikawa mzigo kwangu, ama kikawa laana kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo ambayo unasemanga baada ya kuwa sasa umefika kwenye mbingu ya tatu. Paulo anasema namjua mtu aliyekuwa ndani ya roho, alikuwa nje ya roho, sijui yule mtu alienda mpaka mbingu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndio ufike mbingu ya tatu, umepigana mbingu ya kwanza ambao ni mawazo na fikra kwenye kitabu cha 2 Corinthians 10:3 to 4. Lakini pia mbingu ya pili wakuu wa anga, ndio ufike mbingu ya tatu. Lakini pia ujue muhimu kwenye mbingu ya tatu wa kutumia vifunguo sahihi. Ufalme wa Mungu uko na malango. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba malango yake yametengenezwa kwa lulu. Eh? Ufalme wa Mungu uko na malango. Ndio maana Petro anaambiwa nitakupea funguo za ufalme. Chochote ambacho utafungua hapa duniani, nina hakika ya kwamba hata mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Uko hapa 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 duniani, lakini uko katika ulimwengu wa kiroho unafungulisha malango. Mwili wako uko hapa, lakini spirit yako tayari ishahama. Sijui kama unanielewa. Ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 15 mstari wa 8 mpaka 10, maandiko yanasema watu hao wananisifu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
Unaweza ukawa unamsifu Mungu kwa kinywa, unamwambia Mungu na kutukuza Mungu, nainua jina lako, lakini Mungu akawa anajua huyu mtu bado hajafika mahali pasiri, the secret place of God, mahali ambapo unapata mafunuo ya Mungu, mahali ambapo unakuwa na uhusiano wa Mungu. Ukifika mahali pale, ni bila shaka tu utajua, maana uwepo wa Mungu utakuwa uko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiona kwamba unamsifu Bwana lakini uwepo wa Mungu hauko, ujue kwamba hujafika. Unafaa uendelee na safari, uendelee na safari, utiishe mawazo na fikra, uendelee upigane na wakuu wa giza, uendelee sasa ndio ufike mbingu ya ngapi? Ufike kwenye mbingu ya tatu. Hapo ndio utaanza kuwakilisha mambo yako. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuwa mapenzi yako yatimia, ama your will be done on earth just as in heaven, anasema give us. Haufai kusema give us kama haujafika mahali pasiri pake Mwenyezi. Sijui kama naeleweka. Haufai kusema give us, hiyo neno haifai kuja kama kwanza haujajiunganisha na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa kiroho hauko mbali na wewe. Kile ambacho kipo ni lazima ufuate hizo kanuni ambazo nimeelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema mkono wangu sio mfupi hata usipate kuokoa, lakini dhambi zenu zimenitenga mbali mbali nanyi. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anaweza kuwa karibu na wewe, ama ulimwengu wa kiroho unaweza ukawa mbali na wewe kwa sababu ya dhambi. Na hapo ndio sasa lazima ujue kwamba dhambi inaweza ikakufanya uwe mbali na ulimwengu wa Mungu. Kwa hivyo unatubia dhambi zako pale pale. Sijui kama naeleweka. Hiyo ni kanuni nyingine ama ni jinsi nyingine ambao inafaa kusaidia ili upate kuomba kwa jinsi ikupasavyo. Sijui kama naeleweka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna nyingine ambayo itakusaidia kuomba kwa jinsi ikupasavyo ni kujua umuhimu wa maombi ili kukuondosha na majaribu. Wakati ule Yesu ama shetani anapokuona kwamba umeanza kuomba, huwa analeta vishawishi, analeta majaribu ili yale majaribu ya kuondoe katika uwepo wa Bwana. Ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 4 mstari wa 35, wakati Yesu alikuwa na safiri kwenda katika mji wa Gerasa ng'ambo ya pili, maandiko yanasema ya kwamba merikebu ilikuwa inayumba, ndoa yako ilikuwa inayumba, biashara yako ilikuwa inayumba, lakini Yesu alikuwa amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu alikuwa tayari anajua kwamba ni bila shaka atafika. Alikuwa anajua atafika. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo 26 na 36 mpaka 39, maandiko yanaongelea kuhusiana na Yesu hapa. Wakati wa mkesha Yesu aliomba, aliposhuka ili kuangalia wanafunzi wake akawapata wamelala, akawaambia amkeni muombe, msije mkaingia kwa majaribu. Kwa hivyo maombi ni namna nyingine ambayo itakuzuia kuingia kwenye vishawishi vya shetani, kwenye majaribu ya shetani, ili shetani asije akakudivert akakupeleka mahali kwengine, akakutoa katika uwepo wa Mungu. Ndio maana utaona kwamba akina Petro, kwa sababu wakati ule wa mkesho walifaa kuomba, kwa sababu alikuwa amelala. Wakati ule Yesu alikuwa anapambana, akishikwa, akiteswa, walikuwa wameshakimbia. Ina maana kwamba walikuwa wameingia ndani ya majaribu. Wakati wa mkesha unafaa ujitahidi kuomba sana. Ndio maana utaona matokeo yako wakati wa dhoruba utakuwa umetulia, maana utajua ni bila shaka utafika ng'ambo ya pili. Yesu wakati ule ambapo wa dhoruba, wakati ule merikebu ilikuwa inayumba, wakati ule upepo ulikuwa unapiga ile merikebu kwa kasi, Yesu alikuwa ametulia, alikuwa amelala. Lakini wakati ule ambapo alikuwa na kesha usiku, alikosa usingizi kabisa. Heri ukose usingizi kwenye mkesha, maana maombi huwa yanakutoa kwenye majaribu kuliko kukosa usingizi wakati wa nini? Wakati wa dhoruba. Watu wengi wakati ule biashara zao zinapigwa na dhoruba, ndoa zao zinapigwa na dhoruba, unashangaa kwamba huyu mtu hawezi akapata usingizi.
Yesu alipata usingizi merikebu ikiwa inapigwa na dhoruba. Hata wewe omba, ingia kwenye mkesha,